Meneja wa msanii Diamond Platnumz pamoja na mkurugenzi wa Tip Top Connection Limited ya Babu Tale au Tale Tale kama jina lake la kiserikali ametiwa mbaloni kutokana na kutokea kwa mashtaka ambayo yalitokea kwa moja kati ya mashehe anaitwa Shehe Mbonde kumshtaki bwana huyo pamoja na ndugu yake mwingine kutumia kazi zake za mawaidha bila kibiashara bila ridhaa yake, yani hawakumuomba. Sasa Babu Tale kutokana na kesi hiyo hapo alifikishwa, alikamatwa na polisi, na alivyokamatwa na polisi wakafikishwa mahakamani na kesi yake imeshindwa kusoma baada ya watu hao kurudishwa tena rumande. Inatakiwa wasomewe hukumu lakini hawajasomewa kwa sababu hakimu aliyotakiwa aisome kesi hiyo au asome hukumu hiyo hakuwepo. Kwa hiyo aliyekuwepo alikuwa hana mamlaka, ikabidi warudishe rumande. Hata hivyo shehe huyo alivyoambiwa kwamba alivyosema kwamba wafunge, aliambiwa awalipie hela ya chakula, akakubali kwamba atawalipia hela ya chakula. Kwa hiyo alitoa milioni 1 kila mwezi pamoja na milioni 1.6 na inamaanisha na 600,000 endapo kutatokea dharura yoyote. Kwa hiyo na alisema ataendelea kutoa hivyo kila mwezi. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba shehe huyo amepania kuwapeleka ndani watu hawa hapa na kutokana na kutumia kazi zake kinyume na makubaliano. Lakini pia siku chache nyuma bwana Babu Tale alikuwa Morogoro na akaandika kwenye mtandao wake Instagram, akaandika nyumbani Moro Mkuyuni, wanasema mkata kwao bwege, nimekuja kubusti mambo, acha nirudi mjini tuone kama heshima ipo. Umeona. Lakini pia Makonda, mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alimposti Babu Tale akaandika Mungu pekee anastahili heshima. Watu wakaongea sana kwenye comment, wakamlaumu sana Makonda kwamba kwa nini anamtetea jamaa, ache mahakama ifanye kazi yake. Lakini pia moja kati ya meneja mwenzie wa WCB au meneja wa Diamond aliweza kumsupport, alicomment kwenye peji hiyo ya Makonda, akaandika kwamba tena hadhihakiwi, sijui hajaribiwi, akaandika na wala hajaribiwi na mbwa mwitu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba vita hii imetoka kwenye mambo ya kimahakama pia imeingia Instagram kutokana na watu wanaanza kuingilia. Kama unavyofahamu Instagram imekuwa ni uwanja wa kila mmoja kuongea chochote anachokitaka. Lakini upande wa pili wa shilingi kwamba bwana Babu Tale bado yuko ndani na anasubiri kesi yake hiyo, tuseme hukumu yake nani isomwe. Na kama unakumbuka ni kwamba aliambiwa alipe shilingi za Kitanzania milioni 250 na shehe huyo. Usisahau kusubscribe account hii.